Kwa majina ninaitwa Kasmiri Crispo Mwabena, ni mkurugenzi wa kampuni ya Lux Pesa International. Tuko leo manispaa ya Kinondoni, eneo la Kunduchi Beach. Tupo na wavuvi na wachuuzi mbalimbali katika eneo la Kunduchi Beach. Kulikuwa kuna mvutano kati ya wavuvi na manispaa kuhusiana na ukusanyaji wa kodi ya mazao ya samaki. Wavuvi waliopo katika manispaa ya Kinondoni kutoka maeneo mbalimbali ya beach hizo, Kunduchi, Ununio, Kawe na Mbweni, ambao wao wanahusika na shughuli ya uvuvi, wanavua samaki kutoka maeneo haya, na wakishavua samaki wanauza sehemu mbalimbali, hasa soko lao kubwa ni Feri, ambako wakishavua huku eneo la Kunduchi wanaenda kuuzia Feri, ambapo wakishauza Kunduchi na kodi wanayolipa, kodi ile wanaenda kulipa kule ambako wanauza. Kwa hiyo manispaa ya Kinondoni kwa muda mrefu sana ilikuwa inakosa mapato kutokana na hawa wavuvi kwenda kuuza manispaa ya Kinondoni. Hivyo manispaa ya Kinondoni ikatoa amri au sheria kuwa kila mvuvi baada ya kuvua samaki zake anapoenda eneo la Feri, kwa maana soko kuu kuuza samaki kule, anapaswa kulipa 3% ya mauzo yake yale aliyouza. Sasa ikatokana na manispaa ya Kinondoni Ilala nao wanataka yule mvuvi alipe manispaa ya Kinondoni pia tena alipe hiyo 3% na manispaa ya Ilala. Kwa hiyo manispaa ya Kinondoni imeamua, kama mimi ni wakala wa kukusanya kodi za serikali, imeamua kuwa sasa kodi zote zitatozwa lile sehemu eneo husika ambako samaki wanavuliwa, ambapo ni manispaa ya Kinondoni, sehemu mbalimbali manispaa ya Kinondoni. Hivyo mtu akishavua samaki zake anapoenda kuuza manispaa Ilala ambapo ni Feri, anapaswa kuwa awe na kibali halafu pamoja na risiti ambayo inaonyesha yeye ameshalipa ushuru au kodi manispaa ya Kinondoni. Hivyo akienda kule Feri, maana ni manispaa ya Ilala, anapaswa kwenda kuonyesha kile kibali pamoja na ile risiti ambayo amelipa kodi tayari, na sivyo vinginevyo kwenda akienda kule Feri hapaswi kulipa kodi tena mara mbili, kwa sababu anakuwa ameshalipa kodi katika manispaa ya Kinondoni. Hivyo wananchi ndani ya siku mbili walikuwa wamegoma, walikuwa wako tayari kwenda kuvua. Kama mnavyoona mkiangalia mbele yangu hapo, naona kuna boti, kuna mitumbi, kuna meli zimepaki hapo ambazo hazikutaka kabisa kuingia baharini kwa ajili ya huu mgogoro. Lakini hatimaye leo baada ya kukaa na idara ya mapato manispaa ya Kinondoni, tumezungumza nao kwa kina na wavuvi, tumefika mwafaka, wavuvi wamekubali kuwa sasa kodi italipwa manispaa ya Kinondoni, na anapoenda manispaa ya Ilala kwa maana ya Feri kule atapeleka kibali, ataonyesha kibali pamoja na risiti ambayo amelipa ile kodi. Kwa hiyo wavuvi wamekubali na leo wanaingia kuvua ili waendelee na shughuli zao. Kwa hiyo niseme tu wito kwa wananchi wote wa Kunduchi Beach, hasa wavuvi, kuwa unapolipa ushuru au kodi unapaswa kudai risiti. Ni haki yako ya msingi, kama Mheshimiwa Rais wetu Magufuli anapohimiza kuwa yeyote yule anapaswa kulipa kodi, na akishalipa kodi alama yake ya identify kuwa amelipa kodi ni ile risiti. Na wananchi wameafiki hilo na wamekubali kuwa watafanya hivyo. Kwa hiyo hilo limekaa sawa na wananchi sasa kuna amani na wanaendelea kufanya kazi yao kama kawaida. Tunaona sasa jioni wanajiandaa sasa, kama mnavyoona kwa shamla shamla hivi, wanajiandaa kwa ajili ya kuingia baharini ili kuendelea na kazi yao ya uvuvi.
Kwa jina naitwa Faki Mbaruku Faki, ni msemaji wa chama cha wavuvi wadogo wadogo Minazi Mikinda cha Wawame, lakini pia ni fungamano la vyama na vikundi ambavyo vinaongozwa na Chawame. Leo hii tupo katika mwalo wa Kunduchi kushughulikia changamoto ambazo kwamba zilikuwa zimewakabili wavuvi wetu juu ya swala zima la tozo za kodi mara mbili kwa samaki mara moja. Hicho ndio ambacho kwamba kilikuwa kimetuleta Kunduchi. Lakini tunashukuru kwamba changamoto tuliokuwa nayo ni mvuvi anapovua samaki akatakiwa alipe kodi Kunduchi ya tozo za uzo ya thamani ya samaki ambayo amevua, lakini pia anapofika feri akatakiwa kwamba pia alipe ushuru, jambo ambalo sisi kwa tunakataa kwa sababu serikali ni moja. Kama serikali ni moja, tunapotozwa ushuru eneo la Kunduchi, hatupaswi kutozwa ushuru feri. Lakini hii ilikuwa inatupa changamoto kwamba tulikuwa hatuelewi, lakini ukweli ni kwamba sisi tunapaswa kutozwa ushuru sehemu moja. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumeenda kwa mkurugenzi, kwa kuwa tulikuwa hatulielewi. Lengo la kwenda kwa mkurugenzi ni kupata ufafanuzi. Tumepata ufafanuzi huo na tumeelewa. Tunamshukuru sana na tunampongeza sana mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Kinondoni, na tutampa ushirikiano wa kutosha kama wavuvi ili kuona kwamba tunaisaidia serikali yetu katika kuleta maendeleo juu ya swala zima la ukusanyaji kodi ambazo zinahusiana na tozo za mazao ya samaki. Hilo ndio ambalo kwamba tulikuwa tunalo.
Kwa jina naitwa Rashid Mjole, ni mvuvi Kunduchi Pwani. Kuna sitofahamu Kunduchi juu Ya ushuru juu ya tozo. Serikali imetaka tozo 3% na tunalipa kama kawaida 3%, lakini cha kushangaza au cha kusikitisha, tukifika feri tunatozeshwa tena tozo nyingine kwenye halmashauri ya Ilala. Ushanifahamu eh? Kwa hivyo hii tumekwenda kwa mkurugenzi, nashukuru tumepata ushirikiano mzuri kwa mkurugenzi, kasema tutalipa tozo ile ile ya 3%, ila tunapopakia ile samaki zetu lazima tulipie ushuru, tupate stakabadhi, na hizo zitatutambua. Hata tunapoingia kwenye soko la feri itakuwa hatulipi tena kwa mara ya pili, tutalipa mara hii moja. Kwa hivyo tunashukuru mkurugenzi kwa ushirikiano wake, tumepambana, katusikiliza na tumetoa changamoto zetu, kazisikiliza. Tumerudi saizi hapa tunawaeleza wenzetu kuwa mkurugenzi katusikiliza na tumepata faraja kwa kweli. Tumepata faraja kwa sababu katupa maagizo, katupa maelekezo, na sisi tunawaambia wavuvi wetu watekeleze, kwa sababu mvuvi si adui wa serikali na mvuvi yeye yuko tayari kulipa kodi.
Jina langu Jitimai Saidi Sultani. Baada ya mgomo wa wavuvi kusema hawaendi kuvua wiki nzima, kilichoniathiri mimi au sie wote wafanyabiashara mamalishe na mambo vijigenge vidogo vidogo, wateja hawaji kununua na vyakula kwetu. Kwa hiyo tunachoomba, ndugu mheshimiwa, tupokaa kitako kaiona taifa habari hii, utusaidie sie mama zako na wavuvi, waruhusu wavue kwa pato la shilingi 500, sio 1000. Kulipia ushuru hawajakataa, wamekubali, lakini wanataka walipe 500, sio ambao walipe kila mfuko. Ndo hayo.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv. Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli, pesa ni M-Pesa.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KIE ITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.